Jehovah. Father, may you give us a listening here, O Jehovah. Bless us, Father, continue communing with us for that my humble prayer in the mighty name of Jesus Christ, our Savior. Amen. Mchungaji, karibu. Baada ya mchungaji naambiwa Wanangomongo na Usa River mko na wimbo wa muungano, mtaimba pamoja.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Tunamshukuru Mungu. Wakenya, mliwahi kuhubiriwa kwa Kiswahili fasaha? Mnaelewa eh? Sana eh? Basi leo nitawahubiria kwa Kiswahili fasaha. Sitaingiza hata neno moja la Kiingereza ili pointi zangu ziende kama nilivyopanga. Si mnajua Kiingereza kinashusha confidence eh? Kwa sababu Tanzania sisi tunajifunza Kiingereza, lakini Kenya ni lugha ya taifa, si ndio eh? Na sisi kule Kiswahili ni lugha ya nini? Ya taifa. Alafu Kiingereza tunajifunza. Kwa hiyo sasa leo wana Usa River, ninafikiri ni siku yetu. Siku zote tulikuwa tunasikiliza mahubiri kwa kuyaelewa kwa tabu. Leo ni zamu ya Wakenya. Leo inabidi na nyie munisikie kwa tabu. Ukiona huelewi, vuta Usa River mmoja pembeni, mwambie niambie amesemaje kwa Kiingereza. Sasa akiweza kusema kwa Kiingereza ni bahati yako. Jamani, Bwana wabariki sana. Tutakuwa na somo fupi tu sana alafu tukapumzike. Kitabu cha Danieli, sihubiri unabii, usikimbie. Kitabu cha Danieli sura ya 2 na ya 3, mafungu machache. Tuombe. Our Heavenly Father, we are inviting the presence of your Holy Spirit to be among of us from beginning up to the end, because this is how we pray by believing in Jesus Christ. Amen. Niko vizuri, sio mbaya sana. Yes, kitabu cha Danieli sura ya 2, wote tunafahamu, mchungaji amefundisha, ni kitabu ambacho kinazungumzia sanamu ambayo mfalme nani aliota? Nebukadneza, ambayo ilikuwa na sehemu mbalimbali, lakini sehemu ya kichwa, kama tulikuwa wasikilizaji wazuri wa kipindi cha mchungaji, kichwa kilikuwa kinaonekanaje? Dhahabu safi, si ndio? Tukasema dhahabu ilikuwa inawakilisha nini? Utawala wa wapi? Wa Babylon, au kwa Kiswahili fasaha Babeli. Tunaelewana eh? Sasa baada mfalme alikuwa ameota ndoto, lakini akasahau ndoto inasemaje, moja, lakini pili akahitaji ajue na tafsiri ya nini? Ya ndoto. Na hivyo anapoenda kwa wachawi na Wakaldayo anakosa majibu, lakini naenda kwa haraka eh? Anapofika kwa Danieli, Danieli kwa jina la Yesu Kristo akaweza kufunua siri ya ndoto. Na baada ya hapo, ninaenda haraka, ndipo mfalme Nebukadneza, kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 46, maandiko yanasema Danieli, ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka baada ya kufasiriwa ndoto, akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka ya uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Ukienda sura ya 3, mfalme huyo huyo ambaye alisema atukuzwe Mungu wa Danieli, sura ya 3 mstari wa kwanza unaanza kwa kusema mfalme Nebukadneza akatengeneza nini? Akatengeneza nini? Si ndio huyu alisema atukuzwe Mungu wa nani?
Tena hakuna awezaye au hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli. Lakini sura ya 3 Nebukadneza akatengeneza sanamu. Hii inatufundisha nini? Wakristo wengi tuna kawaida ya kusahau baraka za Bwana. Na kuhakikishia kuna wengi huenda, nazungumza kwa sababu mimi ni mwanakwaya, kuna wengi tunaimba kwa sababu Mungu bado hajatupa gari. Kuna wengi ambao tunahubiri ni kwa sababu Mungu bado hajatupa mafanikio ya kiuchumi. Lakini pindi ambapo Mungu atafunua jambo kwenye maisha yako, pindi utamiliki gari, tutasahau kwamba ni wewe uliokuwa unachambua lesoni. Wengi ambao walikuwa waaminifu kanisani, walikuwa wahubiri wazuri, walikuwa waimbaji wazuri, mafanikio yalipokuja walimwacha Bwana. Na kutia moyo jioni ya leo, hata mafanikio akija, dumu kwa Bwana hata milele. Narudia, mwanakwaya, hata Mungu akikupa gari, endelea kuimba. Na kutia moyo mhubiri, hata kama Bwana akikupatia fedha, endelea kumtumikia, maana kilianza Mungu ndio zikaja mali. Tumika kwa Bwana mpaka kifo. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, tunarudi Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili inasema, baada ya mfalme kusema atukuzwe Mungu wa Danieli, ndipo anasema basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Mwambie jirani yako, uaminifu unalipa. Mwambie kumtumikia Mungu kunalipa. Na Danieli alipoonyesha uaminifu, Bwana akamlipa maradufu kulingana na ahadi zake. Na baada ya kuwa Danieli ya kawaida akapewa mamlaka juu ya Babeli. Na kutia moyo, hata kama maisha ni magumu leo, endelea kuwa mwaminifu, Bwana atakuinua kwa wakati wake. Mstari wa 46, 49. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, Meshak. Narudia, Danieli akamuomba nani? Akawaweka Shadrach, Meshach na nani? Wawe juu ya mambo yote ya uliwali na Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Nilichojifunza kwa Danieli, alipoinuliwa na Mungu aliwainua ndugu zake. Na kutia moyo, ukiinuliwa na Mungu inua na wengine. Bwana akikuinua katika kuimba, fundisha wengine kuimba. Bwana akikuinua katika uchumi, wasaidie na wengine kuinuliwa. Wengi tunapopewa mafanikio katika uchumi, tunautumia kunyanyasa wengine. Wengi tunapopewa kuimba vizuri kwenye kwaya, tunaona wengine wanaimba sauti ya 4.5. Ndio maana nafikia hatua, kuna muda unafikiria kwamba yani mimi ndiye pekee ninayepaswa kuimba solo kwenye kwaya. Wengine wote midomo yao iko mgongoni. Ukiinuliwa na Mungu, inua wengine. Danieli alipoinuliwa na Bwana katika ufalme, akamwomba mfalme awainue ndugu zake waliotoka nao. Ukiinuliwa, inua na nani? Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya ngapi? Ya pili kweli? Na ndio wanaosema amina kubwa, lakini naona hatuendi pamoja. Haya, Mungu awabariki sana. Haya, jambo la pointi ya 4. Ndipo baada ya mfalme kutengeneza sanamu, akawaita maamiri na viongozi wote wa Babeli kwamba iwekwe sheria, na waliofanya hivi ni viongozi wenzake wa Danieli, kwamba Zitakaposikika sauti za filimbi, za vinanda na ngoma na kila aina ya mziki, kila mtu atapaswa kuinamia sanamu ya nani? Ya mfalme. Swali, kwa nini? Nakumbuka kwenye huu mkutano ulikuwa ni mkutano wa Kenya, tunaelewana? Kiswahili imekaa vizuri? Okay. Ulikuwa ni mkutano wa watu wakubwa. Yaani ni kama Rais Ruto ameweka mkutano mahali, amealika na viongozi wengine kutoka nje ya taifa la Kenya. Kwa hiyo hivi security inakuwa ni ya kawaida? Kwa sababu utakutana na wanajeshi ambao wameimarika vizuri na silaha kali. Na ndipo hapo ambapo mfalme amesema ikisikika sauti zote za ngoma watu wote wafanye nini? Haya, maana yake ni kwamba usipoinama. Anyway, ngoja nibadilishe. Rais wa Kenya anasema kwenye huu mkutano mkisikia tu filimbi watu wote mnalala chini. Si ndio? Filimbi ikipigwa utafanyaje? Tinega. Na kuna wanajeshi, si ndio? Kuna silaha. Si utalala? Sasa sikiliza. Jambo la kwanza, kwa nini maandiko yanasema, Nebukadneza anasema zitakaposikika sauti za filimbi, vinanda na aina zote za ngoma na kila aina ya mziki utakaposikika tu ndipo wote watainama kuiabudia sanamu. Maana ni kwamba mziki una nguvu ya kubadilisha mawazo. Na ndio maana kwaya zetu zikiimba tunaunganishwa na nani? Si mnanielewa eh? Kwaya zikiimba, nyimbo zina nguvu kubwa katika ibada kuliko jambo lolote. Muziki ukiimbwa hapa mbele na kwaya zetu, ndipo mawazo yetu hubadilishwa na kumwelekea nani? Mungu. Lakini sasa huyo akasema piga mziki uliochanganya vizuri. Kule Tanzania kuna kitu tunakiita singeli. Sijui huku sasa mtahitaje. Yaani mziki ambao unapigwa haraka haraka kiasi kwamba hapa niko madhabahuni siwezi kuonyesha inavyochezwa. Lakini ni mziki ambao unapigwa haraka haraka. Kama ni kwenye muziki tungesema ni mapigo yanayopigwa kwenye semi-quiver. Sijui niko sahihi, lakini zinapiga haraka haraka kiasi kwamba watu wanarukaruka. Yaani usipoangalia hata we Mkristo ukiwa karibu na hilo eneo la mziki na spika ziko vizuri, unaweza ukashangaa taratibu unaanza kufanya nini? Unarukaruka. Huku ipo au huku ni watakatifu wa Bwana. Shida iko Tanzania. Sasa mfalme akaweka hiyo aina ya mziki makusudi ili kuzibadilisha akili za watu. Baada ya kunogewa na mziki, wakiambiwa sasa tuiname. Anyway, sasa ipo hivi. Singeli ni mziki wa Tanzania ambao huwa unafanya watu kuwa wajinga. Ila ni kwa sababu huo mziki una akili ya kubadilisha mawazo. Tumesema hivyo. Sasa ule mziki unaweza kusema hivi, haya ina maana nyie hapa msimkanifuta ushirika. Ninaonyesha mfano. Yeye anaweza akasema hivi, jamani haya kule Tanzania kwa kitu kinaitwa wahuni. Haya wahuni twende kulia. Akienda hivi yule msanii, watu wote wanakuja kulia. Si tumeelewana eh? Twende kushoto, wanakuja huko. Wasema kama kweli wewe ni mwanaume, vua shati. Wanavua. Haya, wahuni kama kweli sisi baki na bukta, wanavua. Karibuni Tanzania mtawaona. Wanavua. Baada ya ile tukio anaenda kujuta akiwa wapi? Nyumbani. Umeelewa eh? Kama wewe ni rusha simu juu, anarusha. Baada ya simu kupotea ndo anakumbuka kwamba nilikuwa nafanya nini? Ujinga. Sasa ndicho alichokifanya Nebukadneza, akaanza kuweka mziki. Akaweka mziki. Mmoja mmoja akaanza kudunda namna hii. Hiyo ni singeli inaitwa. Yaani wakaanza kudunda, si kwamba waliinama kwa hiari. Mnanielewa? Kwa hiyo mziki ulipochanganya vizuri, watu makoti akaanza kufanya namna hii. Wameanza kutingisha vichwa, baadaye mguu, baadaye wakaambiwa haya tuje kati, wakaja. Wakaanza kucheza, vumbi linatimka. Ndipo sasa muongoza vipindi akasema, haya wauni mbele ya sanamu chini wote. Si akili zao, ni kwa sababu ya nini? Sasa nisikilize. Wangapi hapa huwa tunaangalia movie?
Ndio namalizia hivyo. Wewe ambaye hujanyoosha, wewe ndio unaangalia. Unaangalia vizuri na hata unajua tamthilia inayoendelea sasa hivi inaitwa nini. Sasa kwenye movie kuna vitu tunaviita background instrument ambazo huwa zinapiga wakati specific tukio linaendelea. Mnanielewa eh? Kama ni tukio la huzuni, kuna kaina kamziki kanapigwa taratibu ambako ndiko kanakufanya wewe uingie kwenye mawazo ya mtunga movie uanze kuhuzunika wakati ni movie. Umenielewa eh? Tuko sawa? Hujawahi kuangalia movie unalia? Eh? Si ndio eh? Sasa unaangalia movie unalia, shida ni nini? Ni kale kamziki. Si ndio eh? Wakaambiwa inameni, wakajikuta wote wanainama. Lakini vijana wangapi? Jamani, vijana wangapi? Walisimama imara. Katikati ya kutano kubwa la watu kwenye uwanda wa Dura, walisimama. Walisema hata kama kuna askari, sisi tutasimama imara kwa Bwana. Nami nakutia moyo mchana wa leo, stand firm kwa jina la Yesu. Simama imara kumtetea Bwana. Narudia, simama imara kumtetea Bwana. Watasema unaimba lakini mbona una tabia hizi na hizi? Waambie nimeimba ili nibadilishwe. Simama imara kwa Bwana. Tusimame. Pointi ya mwisho nimesema inasemaje? Tuseme wote. Rudia tena kwa nguvu. Mtu asikuyumbishe. Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen. Korista.